NIDA, NIDA, nataka niwaambie kwa utulivu kabisa, NIDA ni usalama wa nchi. NIDA ni usalama wa taifa letu. Kile kitambulisho kinachotolewa na NIDA ni kitambulisho anachopewa Mtanzania tu. Naweka hiyo neno la mwisho tu. Kitambulisho kile kina faida nyingi. Nataka niwaambie, tatizo lililoko Kagera haliko Kagera tu, hata Kigoma nilikokuwa juzi, Kasulu, Uvinza, haya maeneo haya yanayopakana na nchi jirani ambayo watu tunaingiliana, na kwa sababu ile ya kuwa East Africa watu wanakwenda na kurudi, lazima tuwe makini sana katika kutoa kitambulisho cha NIDA. Na wengine wanafikiri kujua Kiswahili ndio Tanzania. Hapana. Sasa kitambulisho cha NIDA ni cha Watanzania na ni usalama wa nchi, na nataka niwaambie Watanzania kwenye hili lazima kila mmoja uzalendo uwe mbele. Lazima tuhakikishe taifa letu linabaki salama, na lazima tutambuane kupitia kitambulisho, na kwa hiyo utoaji wake unahitaji umakini. Tunajua kuna kuchelewa, lakini nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tumezungumza, wameshauri serikali tulete basi watumishi wengi wa uhamiaji wakae hapa, na wao wengi watembee pamoja na watu wa NIDA wafanye uchunguzi kwa haraka haraka, yule Mtanzania apate kitambulisho chake. Kila Mtanzania atapata kitambulisho cha NIDA.